Uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans umesema baada ya mchezaji wao Skudu Makudubela kushindwa kuendelea na mchezo baada ya kuchezewa rafu dakika ya 7 na kiungo wa Azam FC James Akamiko. Taarifa ya daktari wa Yanga imeeleza kuwa mpaka sasa haijajulikana jeraha ni kubwa kiasi gani. Bwana, hii ni Talent TV, asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado huja subscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Tunaambiwa ukubwa jeraha la Skudu kujulikana baada ya saa 24. Kupitia uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans umesema baada ya mchezaji wao Skudu kushindwa kuendelea na mchezo baada ya kuchezewa rafu na dakika ya 7 na kiungo wa Azam FC James Akamiko. Taarifa ya daktari wa Yanga imeeleza kuwa mpaka sasa hajajulikana jeraha ni kubwa kiasi gani. Kwa sasa amepewa dawa za kutuliza maumivu na yupo vizuri. Baada ya saa 24 ndipo itagundulika kuwa kaumia kiasi gani baada ya kufanyiwa vipimo, imeeleza taarifa kutoka ndani ya Yanga. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba Yanga sasa inasubiri mshindi wa mechi ya leo Agosti 10 itakayokutanisha pia Simba Sports Club dhidi ya Singida Fountain Gate kucheza nao fainali ili kupata timu itakayobeba taji la Ngao ya Jamii 2023. Yanga amebeba taji hilo mara tatu mfululizo akiwa anaongoza kubeba mara nyingi, yani 7, akifuatiwa na Simba 6. Lakini fainali itapigwa Agosti 13 saa 1 kamili usiku na mshindi wa tatu atapatikana katika mechi itakayokutanisha Azam na Takefungo leo ikipigwa siku hiyo hiyo saa 9 alasiri. Leo tutakuwa na mchezo ambao nishakwambia mechi ya pili ya mashindano ya Ngao ya Jamii itakayopigwa leo saa 1 kamili usiku katika uwanja wa Mkwakwani ni Simba dhidi ya Singida Fountain Gate, ambapo mshindi atacheza dhidi ya Yanga katika mechi ya fainali. Mimi nakukumbusha tena, hii ni Talent TV na asante kwa wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao ya kijamii. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Langu jina Aliswale, nitaelimishana pia utakuwa hujakosea. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante na kwaheri.